Shughuli za kuwahudumia wagonjwa katika hospitali kuu ya ukanda wa Pwani ya Kenya zimetatizika baada ya wahudumu wa afya wakiwemo madaktari, wauguzi na hata maafisa wa kliniki kuanzisha mgomo wao rasmi mapema hii leo. Licha ya afisi ya kaunti ya Mombasa kusema kwamba imewalipa wahudumu hao, wahudumu hao walisema kuwa tabia ya kucheleweshwa kwa mishahara yao imezidi na sasa wanahofia kuwa huenda ikaendelea.
Waliwasha cheche za moto kupitia semi zao na matakwa yao, safari hii wakiwa wamebadili wimbo. Wahudumu wote wa afya wakiwemo madaktari, wauguzi na hata maafisa wa kliniki waliacha majukumu yao na kuanza mgomo wao rasmi. Hii ni baada ya serikali ya kaunti kutoweka ahadi yao ya kuwalipa mishahara yao ifikapo Ijumaa wiki jana.
Tukasema kwamba mishahara iwe imelipwa, tukasema kwamba mambo ya supplies iwe imefanywa na supplies zinaingia hospitalini. Tukasema mambo ya promotion kwa wahudumu wa afya yafanywe. Tukasema kuwe na kuwaajiri wahudumu wa afya kwa sababu kuna upungufu mkubwa hapa, na mambo ambayo yote tulizungumzia, na mambo ya transfer kama unataka kwenda kufanya kazi kaunti nyingine yao yameshughulikiwa, na hivi sasa hakuna kitu hata moja ambayo imeshughulikiwa.
Na kama wanavyosema wapiganapo fahali, nyasi ndio ziumiazo. Wagonjwa waliofika katika hospitali kuu ya Coast General walielekezwa makwao kutokana na ukosefu wa kuwapa huduma.
Sisi unapotuona hapa ni wagonjwa wa dialysis. Leo tumekuja kwa matibabu yetu na mgomo ndio umefika. Kwa hivyo leo hatukufanyiwa dialysis na tunakwenda zetu.
Usiku ikiwa leo sikufanyiwa, basi usiku pumzi tayari, kwa sababu huwa maji ikiwa hayakutolewa huwa sasa yaingia kwa mapafu, siwezi kuhema vizuri, huwa kifua cha uma, kulala pia huwa hatuwezi.
Wahudumu hao walilaumu serikali ya kaunti ya Mombasa kutozingatia afya ya wakazi hao kwa kuwaacha wanafunzi kuwahudumia wagonjwa ilhali mgomo unaendelea. Hii kuwafanya wahudumu hao kuelekea hadi ndani ya hospitali ili kuwaondoa wanafunzi hao. Hata hivyo, kulingana na kaimu mkuu wa afya kaunti ya Mombasa, Tendai Mtanalewa, mishahara ya wahudumu wote tayari imetumwa na kuwataka wote kurejea kazini.
So as of this morning, what we're expecting is that through the central bank and through the payment systems of each and every one of these banks, that members of staff should be able to confirm their respective amounts of money transferred for their salaries of July.
Japo wengi wanaunga mkono mkondo wa ugatuzi humu nchini kusimamia sekta ya afya, sekta hiyo imelalamana kupuuza matakwa yao wahudumu wake kama vile kuongezwa kwa idadi yao, vifaa na hata dawa. Saida Swaleh, KTN Leo.